Kwenda nyingine.
Mimi nimekutana naye Manara kwa mara ya kwanza.
Lazima utie vidole 10.
Kwa mara ya kwanza nimekutana na Manara. Mimi nilienda kwenye mapumziko yangu Zanzibar.
Ndio.
Nikakutana na Manara Zanzibar. Sio kama unanielewa.
Na yule ilikuwa Kendra ile.
Yuko na yule binti. Kabla hajamuoa.
Show Diamond ile.
Kabla.
Wakati huo akiwa ni secretary yake wanasema.
Alikuwa anasema ni msaidizi wake.
Alikuwa anasema ni secretary.
Kuna ubaya?
Lifestyle ya Manara, hoteli, bei za hoteli na kila kitu ni vitu alivyoanza kuanza kuvibadilisha kutoka kwenye lodge kwenda kwenye level za 5
Kwani hapo kuna ubaya?
Five star.
star.
Velde wapi?
Tumekwenda naye Manara, kampakiza mke wake, tumeenda naye mpaka Qatar. Kufika Qatar, si ndio tunamzungumzia huyu mwingine hana maneno yoyote.
Mke wake, wake zake.
Naomba usitake kumjumuisha kwenye matatizo yako Seki. Tumeenda na yule binti mpaka Qatar. Manara kalala Qatar chumba kwa siku moja dola 3,000, milioni 7 kwa siku hii, na
Moyo
Na mkakaa siku ngapi?
akataka apewe vyumba viwili. Kwa Manara akapewa vyumba hivi.
viwili
Kwa amelala dola 6,000 kwa siku.
Kwa hiyo kwa siku moja ni milioni 14 na amekaa siku tano.
kwa siku 5.
Sio kama unanielewa vizuri. Manara kwa sababu ya heshima alikuwa na wake zake wote wawili. Kwa hiyo yeye kikawaida huaga ni mifumo yao ya zamu, mnajua.
Huwezi kwa
Kwa hiyo mmoja na
aliendeleza zamu huko kukataa.
Ndio sheria.
ni mtu wa zamu. Ndio maana anaumia Manara. Amemtengeneza hiyo yote ni mapenzi. Manara anamuonesha mke wake kwamba bana, level yetu sisi ni hii.
Ni hapa.
Ni level katu si.
Kumbe yuko anafanya kitu kinaitwa PA. Unajua kirefu cha PA? Public Announcing.
Announcement.
PA ndo imesababisha hata sisi wake zetu wamekimbia.
PA.
Ukimficha ficha ndani mnadumu.
Na huyu tulimuonya hapa hapa mgahawani.
Unakumbuka mliniambia? Ukimficha ficha ndani mnadumu.
Nilimwambia.
Ukimtoa tu nje ukamweka kwenye ka press conference kamoja na nini akapata comment na like, anaona kwako hapa hapafai, aende sehemu nyingine.
Akipata comment na like zile akariposti kule Insta story kule.
Yamekukuta ehe.
Mtu anakuja kucomment, kuna comment moja niliona kwa huyo mnanili binti, mtu kaja kucomment, kwa kweli wanawake mna huruma sana. Hivi unaona hiyo comment?
Yaani kama una huruma sana.
Kwa kweli wanawake mna huruma sana jamani. Wewe ni wakuwa na huyo. Elelelele. Umeona hizo comment? Sasa kama mwanamke sio strong, zinamiumbisha, anaona haiwezekani.
Una akili ukumbuke ulikotoka. Sahihi. Sahihi.
Mimi nilichokisoma.
Tumetoka, bado sijamaliza.
Maliza.
Labda kama una haraka niishie hapa.
Twende taratibu, kila mtu atazungumza. Tuzungumze taratibu, tuelewane.
Hiyo ni Qatar. Tuko Qatar. Wamekula kuku pale na kila kitu wameenjoy. Manara akionyesha upendo wa hali ya juu
Kwa wake zake.
kwa wake zake wote wawili. Hasa mimi niliona Manara kwa sababu huyu mke wake mwingine ni mjamzito.
Huko huko Qatar.
Yeye yule ni mjamzito. Kwa hiyo huyu mwingine ndo alikuwa yuko bado hajapata chochote. Kwa akili ya kawaida tu unajua hata mzagamuo mwelekeo ulikuwa uko upande gani. Nadhani unanielewa Seki.
Menyu ya leo.